Gavana wa Nairobi Mike Sonko ametangaza kuwa katu hatabadilisha msimamo wake wa kufutilia mbali matatu kuingia katikati mwa jiji. Sonko ambaye alifika mbele ya kamati ya seneti amesema nia yake ni kuleta mpangilio hapa jijini kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
I saw with the
Gavana wa jiji la Nairobi Mike Sonko anasema kuwa iwapo unataka kupika mkate wa mayai, sharti uyapasue mayai hayo. Ni maneno aliyoyatumia gavana kuelezea ni kwa nini Wakenya wanaoingia na kutoka jijini Nairobi watalazimika kutembea kutoka vituo vya mabasi vilivyoko nje ya jiji baada ya kufutilia mbali matatu zote kuingia katikati mwa jiji.
We have to restore order kwa hii kaunti yetu ya Nairobi. We have a working government in Nairobi and I know people are suffering. I'm just requesting for patience from commuters. We are going to work on an amicable permanent solution to address this issue.
I agree with you that we need order in this town.
Karanja yuko.
But rushing like that, you might end up hurting so many people.
Okay. So if we kubali hii matatu madness, mambo ya hawking, mambo ya bodaboda in our CBDs, hatusaidiani.
Maseneta wakitoa lalama kuhusiana na jinsi hatua hiyo imeathiri pakubwa shughuli jijini.
I had already instructed my clerk, my governor, to write to you, to invite you.
Yes.
Shirika la wamiliki wa matatu nchini likielekea mahakamani kutaka hatua hiyo kusitishwa. Hata hivyo, ombi lao liligonga mwamba.
Saizi tunashangaa mbona central government inanyamaza na sheria imevunjwa. Sisi tumepewa leseni na wao, na kwa hivi sasa tunaona kuwa serikali ya Nairobi ni nzito kushinda serikali kuu.
Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja naye akiwasilisha ombi sawia na hilo mbele ya mahakama akidai kuwa gavana Sonko hakujadiliana na washikadau wote.
You don't disadvantage the majority for the convenience of one class of Kenyans. That should never be allowed to happen.
The issue of going to court, that is what we call vipindire, kipindire. Because the senator wants to be the governor. I used to do that when I was the senator.
Wabunge kutoka jijini Nairobi sasa wanataka serikali kutoa mabasi ya shirika la NYS kuwabeba abiria kutoka kwa vituo vya mabasi hadi katikati mwa jiji la Nairobi.
Apart from the NYS buses, we can come up with alternatives that will make sure that Nairobians don't suffer.
The governor should take back his word and actually should serve the people who elected him.
Gavana wa Nairobi Mike Sonko basi atahitajika kufika mbele ya kamati ya seneti siku ya Jumatano kuelezea ni mbinu ipi wasafiri wote wanaoingia jijini wataweza kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen kutoka majengo ya bunge.